Yaani mnapotea kwa sababu neno halipo ndani yenu, hamjui maandiko. Sababu mngeyajua maandiko msingepotea, msingekubaliana na kila upepo wa uongo, kwa sababu neno ni kweli. Ukisoma Tesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11, anaongea kwa habari ya watu ambao wanapotea kwa sababu hawakukubali kuiamini ile kweli. Sasa vitu vingine vyote ambavyo sio neno la Mungu, ambavyo ni udhalimu, ndio vitu vinavyotusisimua kwa sasa hivi. Ndio vitu ambavyo usipoangalia unaweza ukajikuta unachelewa kila siku kulala. Ukianza kuangalia status zako za WhatsApp, kuona nani kafanya nini, nani kafanya nini, unajikuta tu, nani katupa ka video gani, unajikuta tu vidole vinaenda tu, vinasukuma tu, unaangalia tu. Ukimaliza WhatsApp unaingia Insta, kuangalia Insta kuna nini, nani kaposti nini, unapiga tu. Unakuja kushtuka masaa mawili yamekatika. Macho yanawasha lakini usingizi huutaki kwa sababu kuna vitu bado vinaendelea. Ukimaliza Insta unaenda Facebook, nani katuma nini leo? Leo nani wanasemaje? Unapita tu. Ukimaliza unaingia Telegram. Baadaye unakuja TikTok, unakuta masaa 4 yamekatika kwenye udhalimu. Unaweza kuta watu wapo pamoja kabisa, ila kila mmoja anajifurahisha kwa udhalimu kwa nafasi yake. Zama hizi za mwisho. Na lengo la udhalimu huo ni kukuondoa kwenye neno. Ukiwauliza watu wengi hili swali, unatumia muda gani kwenye neno na unatumia muda gani kwenye yale mambo mengine, majibu yake yatakuwa ni ya kuwadhalilisha. Lakini Mungu atusaidie. Sasa katika kipindi hiki ambacho mioyo ipo bize, haisomi neno, ndio kipindi ambacho shetani anaachilia mafundisho yake ya uongo. Na anaachilia hata ule uongo ambao ni mwepesi sana mtu kuungamua, lakini kwa kuwa tupo bize na hatuna neno, hata ule uongo mdogo kabisa ambao ni mtoto mchanga kabisa aliyeokoka anaweza akaungamua, wewe hutaweza kuungamua kwa sababu huna neno. Biblia mstari tuliosoma inafundisha kwamba nyuma ya kweli kuna roho wa kweli. Na Yesu alipokuwa anamuomba Baba atupatie msaidizi alisema ndiye roho wa kweli. Kweli ni nini wapendwa? Neno. Roho Mtakatifu ni roho wa kweli, na shughuli yake kubwa sio kukusaidia uombe na kunena kama cherehani. Hivyo anafanya, lakini sio shughuli yake kubwa iliyomleta. Yaani ukijiona wewe ramashanda mayakatanda ramashe, sawa, lakini sio shughuli yake kubwa iliyomleta duniani. Shughuli yake kubwa iliyomleta duniani sema yeye huyo msaidizi atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kweli ni nini wapendwa? Anaitwa roho wa nini? Wa kweli. Upande wa pili kwenye uongo kuna roho wa uongo ambaye anawapagaa watu wote ambao hawana kweli. Na itafika kipindi kwenye hizi zama zetu za mwisho ambapo Mungu mwenyewe sasa atawatia nguvu watu wa uamini huo uongo, kwa sababu wamepuuza nini? Kweli. Hawana muda na kweli. Wamekuwa wakijifurahisha kwenye udhalimu, lakini kwenye kweli hapana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ataacha sasa waufuate uongo. Mungu atusaidie sana.